Ndo kama nilivyokuambia nimeshafika Dar es Salaam. Dar es Salaam bwana ni nzuri, kila kitu kizuri. Yaani anayetembea kwa miguu nahisi ni mimi peke yangu, wengi ni magari, gari linapita huku linapita huku. Walikuwa wanatucheka sana kabila letu kwamba hatuji kufika Dar. Pananichanganya mwenyewe sipaelewi. Nakwambiaje, mpimbo atokagi fala, amnaga mfipa fala. Ni kwa yule binti yangu yule ambaye anasema alipata mume muhasibu. Nataka sasa nikamuone, ujue uelewe binti yako kaolewa na mtu gani. Hawajaja bado kunipokea, lakini nitafika nahisi. Wamesema wataagiza mtu atakuja kunichukua hapa. Sipajui, ila kuna nguzo ndefu. Aha, nguzo zipo kila eneo. Kuna nyumba hivi na nani ina vidude kama vya kuchoma choma. Hizo zipo kila sehemu. Hapa, basi ngoja nimtafute binti yangu hapa. Ni mdipo, maana sina hela ya kupiga, ni mdipo. Sijaweka dola, ni mdipo binti yangu, afu wajua wanakuja kunifata wapi. Haya. Sawa, utawaambia kwamba nimeshafika Dar es Salaam. Sawa. Haya. Na nikimdipo hapa okay.
You. Nipe vitu, nipe vitu, nipe vitu, vitu vyangu.
Kila kitu mzee. Baridi tuondoke.
Hivi vitu vyangu hivi. Hizi. Oya, vitu vyangu hivi.
Poa vipi? Uhakika lakini?
Bwana, mimi nisikufishe mzee Simon, nikifika cha kwanza mimi binti yangu inabidi anipikie. Kwa sababu unasomesha mtu saizi wanapata fedha, inabidi angalau hata nipikiwe vyakula. Saizi vijana
Wadudu.
Jamani. Jamani, nyinyi ni wa wapi? Jamani, mngesubiria kuna binti yangu anakuja kumpokea jamani.
Boy. Boy.
Sasa nyinyi ni akina nani jamani, ndugu zangu?
Go.
Jamani.
Boy.
Namfuata binti yangu jamani, mngesubiria kidogo.
Boy. No, boy. Go.
Basi subirieni, msiniumize, msiniumize.
To, to, to.
Nitatoa kwa hiari yangu, msiniumize.
To, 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 to.
Okay. Unataka kitu gani, kitu gani jamani?
To, to.
Hii chai ina masharti jamani.
Iliko sana kingine chana wewe. Toa shati.
Hadi shati.
Autoe mwenyewe.
So mngesubiria nikalifua kwanza jamani.
Tunalitaka hivi. Tunalingamiza.
To.
Nyinyi akina nani? Binti yangu jamani, akiwajua jamani, mke wangu ni mhasibu, akijua hili swala jamani hatopenda. Hivi kuvua jamani kama nawaachia laana. Yeah. Sasa wangeniachia hata simu jamani. Ndio Dar es Salaam gani jamani? Siku imeanza vibaya. Sasa nimeshapaka lini?
Hapo mwanangu tumetisha.
Umeona?
Mchongo umenyooka.
Sasa huyu mzee alikuwa na mavitu mzee.
Sasa ngoja tuangalie kwanza, ngoja tuangalie.
Hawachelewagi kutembea na nandia.
Kajipangaje? Ukaje kuhamia ni?
Hawachelewagi kutembea na hela hela.
Ukatoka wapi huyo?
Ah, wewe mwanangu.
Huyu. Zeka.
Mbona hamna hela humu sasa?
Hamna chochote wanangu. Sasa
Sisi tutauza. Sema sio issue, tutauza.
hapa tumeingia choo cha kike.
Tutauza.
Tufanye kitu kimoja. Sasa hizi kusema tuuze tunaweza tukajimix. Tukaja kuuza.
Sasa tunaweza kupata elfu 20 hapo.
Sasa nisikilizeni kwanza, ndo nasemaje? Tufanye kitu kimoja.
Kwa mfano kama hizi.
Ndo nawaambia sasa kama hivi vimenyooka.
Hivi tunapata.
Fanya kitu kimoja, sawa? Mimi hapa tambo, kuna tambo hili na tambo hili.
Hapa tambo tu ndo tumepata.
Sawa?
Haya matambo mimi nawaachia. Unaelewa? Haya niwaachie. Sasa mimi hivi nifanye kitu kimoja. Sababu mimi kuna dingi, umeelewa? Kuna dingi mkwe. Nimekuwa na mtoto wake kitambo kinoma. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya mimi nimpelekee hivi nijifanye kama sawa? Yaani nijifanye kama surprise.
Ah, zawadi. Hapo unakuwa umecheza. Sema sasa anakuja lini kwa sababu itakuwa hizo kazi kue.
Kashafika, yani hapa nikasema nimalize mission kwa sababu nilikuwa sina kianzio chochote, kwa sija kaniona kinyonge. Nikasema nikipata chochote nianze naye. Kwa hapa ngoja nimwahi.
Hapa umecheza. Sisi mwanangu.
Anajua atakuwa kafika mtaani pale.
Sisi mitambo si ngoja tukafanyeje au vipi?
Basi ngoja tuende kwa madalali kwanza tujue tunafanyaje.
Tukipata hata 20 sio mbaya.
Sasa fanyeni kitu kimoja. Kama mkipata kianzio kileo, msinisahau.
Sasa tena mwanangu, mbona unakuwa tena mbona tena unakuwa tena unataka nini
Lakini wewe si umedina hivi?
Hapa mnaona sipati chochote na mimi nampelekea.
mwanangu? Unajua tamaa sometimes kwenye hizi kazi zinakuwa sio.
Hizo tamaa hizo mzee.
Ndio maana sisi hizi tutakuachia kwamba wewe mpe kwanza hapo lazima unakuwa umeweka heshima ujue.
Sisi tumekuachia wewe kiroho yani.
Yaani mama mtu mwenyewe ataona kabisa wewe unampenda binti yake. Ushaona? Sasa hizi wewe tuachie. Sisi tukakomae hapa. Hapa tukipiga sana
Sisi nazo hizo.
Hebu basi tusiongee sana wanangu, sawa?
20, 10 nini kinyama.
Nyie mimi nitafutieni 5,000 kwenye umo.
Sasa 5,000 tena ya nini babu?
5,000 tu.
5,000 tena ya nini mzee?
5,000 tu kwenye umo.
Hapo sasa mwanangu unakuwa basi fresh wewe tugeie hizi, wewe tupe hizi.
Au niwape hizi mimi mnipe hizi. Basi basi acha.
Lakini hapo
Basi fanyeni buku mbili.
Chukua na hii, chukua na hii.
Fanyeni buku mbili.
mbili mko mbele mwanangu, wewe cha kufanya ujue tufanyeje? So issue.
Tumalize.
Kaushia fei.
Sema sio kesi wanangu, mimi ngoja niwahi.
Sio mbaya. Au vipi?
Baridi basi.
Unyama.
Utatupa info.
Mume wangu.
Sasa ngoja nikupe maelekezo ya huu mzigo.
Karibu.
Mzee kafika?
Bado hajafika. Lakini kila nikimpigia hapatikani, sielewi. Sasa sijui itakuwa ni mtandao. Ila nilimpa maelekezo kwa hiyo atafika tu.
Basi hamna neno. Mimi nikasema katika mipilika pilika na nini, nimfanyie hii kama surprise. Kwa hiyo akija nini unamkabidhi. Mimi ngoja nipumzike kwa hapo ndani.
Oh, asante.
Haya.
Karibu. Pole.
Asante.
Atafurahi. Sijui nimtunzie hapa.
Hodi humu ndani. Ah, endelea mpaka huko. Hodi humu ndani.
Karibu.
Hodi wapi?
Karibu. Karibu. Ah,
Ah, binti yangu.
baba.
Binti yangu vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Ah, asante sana hapa.
Nzuri.
Uniletee mjukuu.
Mbona hivi tena?
Uniletee mjukuu cha kwanza. Mbona hivi nitakuelezea ndani.
Karibu.
Mbona Desemba nimekuwa kishenzi hivi?
Imekuwaje tena?
Kipindi ni mzizima tulikuwa tunaishi kwa amani, nimeibiwa.
Umeibiwa?
Baba yako nimeibiwa. Vijana tena umri wa kufanya kazi ambao unaweza kalima tombako, si unajua hii tombako hii ya kuvuta, unaweza kalima akapata nguvu akajipatia fedha, ndio anakuja kuniibia mimi.
Umeibiwa tena?
Nimeibiwa kitambi, nimekimwaga toka huko panaitwa wapi? Mbuzi. Mbuzi huko kuna magari mengi sijui mbuzi. Nikapanda, nikaja mpaka nakuja kufika huku. Tumbo nimelimwaga huko, nimemwaga radhi, basi nikasema family life haikuwa bahati.
Pole.
Mmepika lakini kwa sababu mimi ndo vitu vyangu.
Tumepika baba, karibu.
Mimi nikifika sehemu, cha kwanza nijue kwanza ni wazima, cha pili nipate kula. Haka kasaa bwana hawajaweza kunibia. Haka nilikuwa na Samsoni yule wa Ulaya.
Bora. Sana.
Alikuja akasema nimeletea zawadi, nikajua zawadi ya maana, ananiletea saa.
Sasa si unaangalia muda baba.
Mimi nijua ananiletea zawadi, nikajua labda ni fedha, dola. Sasa mtu anatoka Ulaya unamletea saa. Kweli?
Si unaangalia muda.
Mimi ukisema hata mimi siku ukisema unaniletea zawadi, ni either ni hela au fedha.
Bahati nzuri mke wako amekuletea zawadi. Yaani amerudi kama Mungu, yaani sijui nilikutunzia hapa.
Jamani, mimi nikawa namuomba huyu bwana wa Goliati, Bwana uliyemuumba Samsoni, kwamba Bwana nije nipate vitu, nipate mtu ambaye ana upendo.
Kumekucha, kumekucha.
Huyu hapa sijamuona ila olewa naye. Ulisema mhasibu? Ehe.
Sasa amekuletea hivi. Yaani hao waliokuibia hao.
Hold up.
Mungu ameleta mengine.
Wait a minute.
Unaona amekuletea viatu.
Jamani.
God have mercy upon us.
Wewe. Mbona hivi vitu ni rafiki machoni pangu? Wewe, mimi nimeibiwa. Viatu ni hivi. Hichi kibegi ndo aliendea Samsoni wa Ulaya, pia hiki hapa akasema ni cha kampuni inaitwa Gucci.
Jamani.
Hii nguo yangu hii hapa nimeletewa hii hapa na Mama Dorcas. Kanisani kile kipindi kwaga ni sherehe yangu ya kuzaliwa, Mama Dorcas akaniletea. Si unaona mpaka uchafu wangu haujifichi. Huu uchafu kutoka Mpimbwe.
Bwana, baba hujajifananisha.
Hii ya kwangu.
Ameweka nguo.
Sasa mko kanunua vitu vyenye vimeibiwa.
Hebu mwite mkwe, muache hizo i. Kama nawafahamu hao watu na mwapiga picha tuwapeleke polisi.
Hamna, mgongo ndo ameleta.
Hebu kwanza nikusalimie kikwetu, uliwe eswe. Mimi ningechanganyikiwa nakumbuka tu kwa salamu, uliwe eswe. Hapo najibu eswe.
Weswe baba, sasa
Weswe. Changana ulivyo. Hebu mwite.
mume wangu jamani, mume wangu.
Yaani hapa nikapigwa kekundu, mkwe kapigwa kekundu. Ili koti langu huwa linanipendeza, nilikuwa najiuzia zangu vidawadawa huko hivi, shati la kwangu kabisa. We haika. Hebu njoo uone hili waga linanika.
Mume wangu anakuja.
Je. Huyu akipatikana inabidi anipe na simu zangu, simu zilikuwemo jamani.
Yaani
Koti langu ila kuuzia dawa.
mume wangu hapa.
Mama.
Mume wangu huyo hapa.
The blood of Jesus.
Inabidi sasa tuongee tujue.
Wewe hebu ngoja nikwambie. Huyu ndo mume wako?
Mume wangu huyo.
Kwamba hao wezi wamemuuzia mpaka na nguo za wezi. Yaani huyo mwizi alikuwa amevaa hivi hivi. Mtoto wangu msogea huku, huyu ni mwizi.
Baba, hapana, itakuwa umefananisha bwana.
Huyu ndio mwizi alivaa hivyo hivyo wewe. Sio na wewe. Sasa sisi napata confidence. Njoo.